Shitiabai akizungumzia tu nafasi ambayo wazazi wamepewa kwa hivi sasa kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwamba shule zote zifungwe na taasisi za elimu pia zifungwe. Wazazi jukumu lao ni lipi sasa hivi kuweza kuwalinda watoto wao wakiwa nyumbani na vile vile kuhakikisha kwamba wao pia kama wazazi wako sawa na hawaleti virusi hivi ikiwa vimezuka katika sehemu fulani fulani. Collins Shitiabai, bila shaka ni wakati mgumu tu kwa wazazi kuweza kufahamu jinsi ya kujikinga wao pamoja na watoto wao ambao wamerejea kutoka shuleni.
Nimrod, hatua ya kufungwa kwa shule zote katika taifa la Kenya ni mojawapo ya hatua ambazo zilichukuliwa ili kuhakikisha kwamba viwango ama maambukizi ya virusi vya Corona havienezwi zaidi katika eneo hili. Lakini swala la kupotoka kwa maadili ni mojawapo ya swala ambalo halijachukuliwa kirahisi, kwani baada ya shule kufungwa haijajulikana wanafunzi watarejea lini shuleni. Lakini fauka ya hayo, lengo kuu la kufunga shule hizo ilikuwa kuhakikisha kwamba maambukizi hayaenei, na pia wazazi wana majukumu ya kuhakikisha kwamba wana wao wanapotangamana nao nyumbani pia wanawapa mafunzo wasiende katika mikutano ya makundi ama wasiende katika maeneo ambayo wanaweza kupata maambukizi hayo kwa urahisi. Hapa ninayo baadhi ya wakazi na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia waweze kutuelezea, je, wazazi wana majukumu gani ya kuhakikisha kwamba maambukizi hayaendelei na pia kuwafunza wanao maadili mema wakati wako katika likizo ndefu ambapo shule zimefungwa kutokana na janga la Corona.
Hii mambo ya Corona ni kitu mbaya sana, is an international epidemic. Nataka kusema ya kwamba kama Tunduria nikitoka hapa Cherangani, nataka kuwasihi wazazi ya kwamba wakati watoto watakapokuja nyumbani, tafadhali tafadhali muwapatie hawa wale wako na kazi huko mashinani waende kwa shamba, wale hawako kwa town wakae kwa television ama wafanye mambo mengine, because wakikuja wapate nafasi kwenda kutembelea marafiki zao ama wazazi zao. Hii si wakati ya kuja kutembelea watu wengine kuona kama vile wanaendelea. Ya pili, ningetarajia wakati watoto wanapokuja nyumbani, kama ingewezekana wakuje na masharti ya kufuatilia, kwa maana tuko na ile maneno ya kusema the first thing, tuwe na ile inaitwa personal hygiene, na kila mtu wapate hiyo kujua ya kwamba hii ugonjwa tunaweza kumaliza tu kwa kuwa na ile the first priority personal hygiene, tuwe na hizo hand sanitizers. Na kitu kimoja tena, ningeomba serikali, hizi vitu zote zinauzwa, hasa hizi sanitizers, haijulikani zimetoka wapi. Ukienda kwa hapa sasa barabarani unakuta mingi zimewekwa, zingine hata haina date ya expiry, haina hata pahali ilitengenezwa. So nataka ile wanahusika na hiyo maneno ya kuona ya kwamba wananchi wanatumia vifaa zinazofaa, wameangalia na kujua kwamba hizo vitu zinadumu. Ya tatu, kwa maana hii ni janga ya international pandemic, tungetaka ya kwamba maneno ya health katika Kenya hii ingekuwa kama security. Our security and our health is carrying the same weight. Hatuwezi kusema sasa hapa tunapata maneno zinatoka kwa county, wanapeana mielekeo yao, kaunti ya Trans Nzoia wanapea yao, kaunti ya Uasin Gishu wanapeana yao. Mimi kama Tunduria nikitoka hapa Cherangani, tunapakana na kaunti tatu. Kaunti ya kwanza ni yetu hapa Trans Nzoia, ya pili kuna kaunti ya Elgeyo Marakwet, ya tatu kuna kaunti ya Uasin Gishu. Na pahali panatoka pale Tarakwa tumekutana na hizo kaunti tatu. So wananchi hapo wanakuwa na tashwishi because saa zingine unaona yale masharti inatolewa na kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet pengine haifanani. So kama ingekuwa national directive, ile directive ni moja kutoka kwa national government, tungejua wananchi wafuate hii. Na sasa nataka kuwahimiza wananchi ya kwamba tafadhali huwe na hiyo personal hygiene wakati wa maneno ya kusalamiana, tufuate, tupeane tu kuwe vivi, hakuna haja kusalamiana, kwa maana tukishapeana hivyo inatosha, na tumake sure ya kwamba tumeosha mkono wetu wakati tunapotembea. Najua wananchi wengi ukipatia maji kuoka mkono anaanza kusikia njaa. Tafadhalini, hii si kutaka kusikia njaa, uoke, uoshe, unawe mkono kwa maana ya kutaka kujikinga, si ya kukula. Asante sana.
Chief, je, wazazi wako na information ya kutosha kuhusiana na virusi vya Corona ili kuwapa wanafunzi wao wakati wako nini nyumbani?
Mi naitwa Sylvester Momanyi, Chief wa Location ya Mlimani hapa Trans Nzoia County. Kwanza nataka kutoa wito kwa wananchi wote wawe watulivu wakati huu.
Hivi ni vita ambavyo vinapiganwa nchi nzima na ulimwengu mzima. Coronavirus imekuja ama inajulikana kama COVID-19. Kwanza, kama mzazi una jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto wako yuko salama. Unajua elimu inaweza kuongoja, lakini usalama wa mtoto wako na afya ya mtoto wako haitaongoja. Kwa hivyo serikali imechukua wito wa kuweza kufunga shule zote nchini Kenya ili watoto waweze kurudi nyumbani. Kumbuka kwamba wewe unapokuwa na mtoto wako nyumbani, umpe maadili mazuri, umwambie kwamba mambo haya kama sanitation, aoge mikono anapotoka kwa choo, anaposalimia mtu aoge, kwa sababu hivi virusi viko kwa mikono, havienei kwenye hewa vile watu wengi wanaongea. Kwa hivyo na si kwamba watoto wanapokuja nyumbani wengi tayari wameshafika na wale wa vyuo vikuu watafika Ijumaa. Chukua jukumu kuhakikisha kwamba wewe unakaa na mtoto wako. Wengine wako na ile dhana wanataka kusambaza watoto wao kwenda kwa shosho kule mashambani. Kumbuka kwamba yule ambaye unapelekea mtoto wako, yeye pia pengine hana majukumu ya kuweza kuhakikisha mtoto wako yuko salama. Kumbuka pengine mzazi ule shosho unampelekea pengine ako miaka 80, 90. Hata jua jinsi ya kueleza mtoto huyu. Kwa hivyo wewe kaa na mtoto wako nyumbani, ukiamka asubuhi mueleze mambo haya, umwambie vile anaweza kukaa na watu. Waepuke kuenda kwa umati wa watu wengi, kama harusi, kama kwenda kwa video. Unajua watu wengi wakifika nyumbani, wengine hata hawajui wanataka kufanya nini. Kwa hivyo jukumu la mzazi kabisa. Mimi kama Milimani nimeweka WhatsApp group. Kila kijiji tumeweka vikundi vikundi ambapo watu wanaelezwa mambo haya kupitia kwa WhatsApp, na wale ambao hawajafikia WhatsApp tumetumia nyumba kumi kuhakikisha kwamba kila mtu ana uhakikisho kwamba coronavirus ni janga ambalo limekuja, na sisi sote lazima tupigane pamoja ili tuweze kushinda vita hivi. Kumbuka kwamba serikali peke yake bila wewe mwananchi kuhusika haitaweza kumaliza coronavirus. Kwa hivyo si wananchi wote Kenya nzima, kuanzia hapa Trans Nzoia Milimani, na watu wangu tayari tuliwafahamisha. Mimi juzi nimekuwa na kikao na mapastors nikawaeleza hata kule kanisani wale waumini watakuja waweze kuwaeleza. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima watu wote waweze kuelezwa mashinani ili waweze kujua coronavirus, jinsi wakipata tu maadili mazuri ya kuosha mikono yao, kuavoid kuwa na watu kule mikutano, kwenda kwa supermarket. Sio lazima utoke nyumbani, kama unaweza tu nunua chakula ambacho kitakutosha. Na watu narudia kusema watu wasipanic, kwa sababu serikali imetia mambo mashinani, na kuna namba mahususi, nambari ukipata kama unasikia kichwa kinakuuma ama una shida ya kupumua ama unaanza kusweat, wewe piga star 719 hash na utapata wahudumu wa afya ambao watakuelekeza na watakuja hapo mara hiyo unapopiga, na watakuchukua na ambulance na kukupeleka katika mahabara, katika hospitali.
Je, kuna hatua zozote ambazo mtawachukulia wazazi ambao watawaachilia wanao waweze kupotoka kwa maadili?
Ni hatia, na nataka kurudia, ni hatia kabisa mzazi kukosa majukumu ya kumchunga mtoto. Sasa hivi tumeweka mikakati, tukipata watoto wanatembea hovyo hovyo hapa town, tutataka kujua wametoka kijiji gani na mzazi ni nani, na tumeeleza hata nyumba kumi, hata wazee wa mtaa wanaelewa kabisa. Kwa hivyo kaa na watoto wako nyumbani, haimaanishi sasa watoto wamekuja wewe uanze kukwepa majukumu yako. Jukumu ni lako wewe kama mzazi. Serikali inaingia tu kusupport, lakini majukumu yote ni ya mzazi.
Asante. Kama ulivyosikia Nimrod, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo pia ni kwenu, mikakati imewekwa ya kutosha kuhakikisha kwamba maambukizi ya virusi vya Corona havienei katika eneo hili. Lakini kama kiongozi mmoja ameweza kuzungumza hapa, tuko na changamoto moja tu, eti mtu anaponawa mkono njaa inaingia kwa tumbo, anakuwa na tamaa ya kula. Sasa tunawaambia tu waweze kuzoea hali hiyo, kwani ni hali ambao wanaweza waweze kujilinda kutokana na virusi vya Corona. Kutoka kwangu hapa tutakuwa tukifuatilia masuala haya kwa mada yetu hapo baadaye. Mimi ni Collins Shitiabai.